Katika kaunti ya Kajiado, hafla ya kuadhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori inaandaliwa katika eneo la Imbirikani huko Kajiado Kusini. Aidha, maadhimisho haya yanajiri wakati juhudi za walinzi hao kuwatunza wanyamapori katika eneo pana la mbuga ya Amboseli zimesaidia pakubwa kutatua migogoro ya mara kwa mara baina ya wanyamapori na vile vile wakazi wanaoishi karibu na sehemu za hifadhi. Sasa tunaungana naye Robert Masai moja kwa moja kutoka Kajiado Kusini atuarifu mengi zaidi. Robert.
Naam, Nimrod, asante sana. Bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka eneo la Imbirikani. Hapa ni Kajiado Kusini, na leo barabara zote za walinzi wa wanyamapori imeelekezwa katika mji huu kuweza kuadhimisha siku yao ambayo inaadhimishwa kote ulimwenguni. Na itakumbuka kwamba walinzi wa wanyamapori katika eneo hili ni wengi tu, mbali na wale maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS, pia tunao wale walinzi wa kijamii kutoka kwa mashirika mbalimbali ambao wamekuwa wakisaidia kwenye shughuli hii ya kuweza kuwatunza wanyamapori na hivyo kusaidia kupunguza ile mgogoro baina ya wanyamapori na wakazi wa eneo hili ambalo inajumuisha maeneo ya Kajiado Kusini na baadhi ya sehemu katika Kajiado Mashariki. Kwa hivyo nitajiunga na hawa askari tuweze kuwasikiliza, labda wana kazi yao wanafanya vipi, inakuwaje, na je, siku ya leo ina umuhimu gani kwao? Labda tutaanza na kamanda hapa kutoka shirika la Big Life, karibia tu hapa hivi, alafu uangalie kamera, alafu tuambie labda kwanza kabisa kazi yenu mnafanya aje na ina changamoto zipi katika eneo hili?
Asante. Kwa majina naitwa Francis Legei kutoka shirika la Big Life Foundation. Mimi ndio Head of Security Big Life. Kazi yetu haswa hapa ni kuhakikisha usalama ya wanyama katika ecosystem nzima ya Amboseli wako katika hali ya usawa bila kuleta migogoro kwa binadamu. Na usaidizi ya KWS sisi ni mkono wa KWS ambaye tuhakikishe kwamba eneo ya raia na wananchi wote wanapotembea katika ecosystem hii wako katika hali ya usalama.
Labda leo ni siku yenu kubwa sana ulimwenguni. Je, unajivunia nini kutokana na hii kazi yenu, kwamba labda mumesaidiaje jamii katika eneo hili?
Kwa hakika siku ya leo ni muhimu sana kwa sisi kama askari. Ni siku ambaye tumetambulika duniani kote kwamba umuhimu ya askari ni watu ya maana, kwa sababu usiku na mchana, wakati ya vumbi na mvua, wao ndio tegemeo la usalama la wanyama. Kwa hivyo sisi siku ya leo ni furaha kubwa sana kwa sababu tumetambulika duniani kote kuhakikisha kwamba usalama ya wanyama iko mkononi yetu.
Haya, asante sana. Hebu pia tupate hapa pia mwanadada ambaye wewe kama mwanamke ambaye labda unakumbana na wanyamapori katika harakati za kuhakikisha kwamba wananchi wako salama, kazi ina changamoto ipi? Na leo ni siku yenu kubwa, je, una yepi ya kusema?
Kwa majina naitwa Gladys Koyenet Ngalami. Niko na mengi ya kusema kuhusu kazi yetu. Nafanya kwa MWCT na tunafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu tuko na changamoto mingi hasa ladies, kwa sababu utakuta wamama wanakata makaa na sisi ndio tunadili na wao wamama na wanyama pia. Tunazunguka vile tunalinda wanyama, kila aina ya wanyama wako chini ya mikono yetu na tunafanya pamoja na KWS.
Haya, hebu pia tupate hisia ya mwanamke mwingine hapa, karibia tu hapa hivi, alafu tuambie labda hisia zako siku ya leo. Ni siku yenu, nyinyi mmekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hapa Mbirikani, hapa Amboseli mambo yako sawa.
Kwa majina naitwa Susan Lakato, Big Life Foundation. Sisi kama askari kwenye doria tunajivunia sana kufanya kazi yetu tukishirikiana na Kenya Wildlife Service. Imekuwa kazi ya maana, japokuwa iko na changamoto haswa kwa upande wetu kama kina dada. Ilikuwa ni vigumu sana kujitokeza kufanya kazi ya kulinda wanyamapori, lakini kwa sasa najivunia, na hapo pia nahimiza kina dada wote wajitokeze na tulinde jamii yetu pamoja na wanyama.
Asante sana. Nafikiri vikosi hivi vinafanikishwa na washirika mbalimbali. Unaweza karibia hapa tu hivi alafu tueleze labda kama washirika ambao umekuwa katika eneo hili, juhudi za hawa maafisa imesaidiaje katika eneo hili la Amboseli?
Kwanza kabisa mimi naitwa Jackson Mwato, CEO wa Amboseli Ecosystem Trust, na Amboseli Ecosystem Trust ni shirika ambalo inaleta kwa pamoja washikadau wale wote ambao wanaweza kusaidia uhifadhi ya jamii, na tuko na NGOs pamoja na conservancies. Kwa sasa tuko na conservancies 35. Tuko na community rangers ambaye leo ni siku yao, tunasherehekea pamoja na rangers wa Kenya Wildlife Service pamoja na Kenya Forest Service na wengine wote. Tuko na zaidi ya rangers 700 katika sehemu hii, na hawa watu tukisherehekea siku yao leo tunajivunia sana kwa sababu wameweza kuchangia security ya wildlife kuimarika sana hapa katika landscape ya Amboseli. Mambo ya poaching, mambo ya bushmeat imeenda chini sana, na ni kwa sababu ya bidii ya effort ya rangers wetu, na tunawapongeza sana na tunasema asante kwa sababu ya wale mashirika wote ambayo wana support kazi ya rangers. So I want to simply say wildlife security in Kenya, in Amboseli region, has been so well firmed up, courtesy of the Kenya Wildlife Service, of course, the leading institution, but with the immense support from partners and our community rangers and the larger community. They have really given a focus to wildlife conservation, and that's why we celebrate this achievement. We've been zero poaching since the last 12 years, and that is a milestone. You can compare us with any other place in Kenya. This is a great achievement, and we celebrate and we say heko kwa rangers wetu wote.
Haya, asante sana. Labda tunataka pia kuongea na afisa wa KWS. Mwaka uliopita tulishuhudia hapa simba 11 wakiuawa hapa katika eneo la Mbirikani. Labda juhudi ya maafisa hawa imesaidiaje kupunguza maswala kama yale?
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Dadacha. Mimi ni Senior Assistant Director anayesimamia eneo la Southern Conservation Area ambalo linajumuisha eneo zima la Amboseli na upande wa Loitoktok kwenda mpaka Kajiado na sehemu za karibu. Siku ya leo tunasherehekea World Rangers Day ambayo inaadhimishwa duniani kote, na ni siku ambayo imetengwa na kutambulika ili kuweza ku recognize umuhimu na mchango wa Rangers katika kazi ya uhifadhi. Na nikimalizia ni kwamba mchango wa Rangers katika sehemu hii umekuwa wa maana sana kwa sababu wameweza kupunguza au kuondoa kabisa visa vya bushmeat poaching, visa vya uhalifu dhidi ya wanyama, na pia vile vile kuweza kuleta mahusiano mema kati ya wananchi na wanyamapori wanapoenda kuzuia uharibifu, wanapoenda kuzuia wanyama kama vile simba, kuzuia ndovu na hata kuzuia migongano kati ya wanyamapori na wananchi, na hivyo basi kusisitiza na kuinua uhusiano mwema kati ya wanyama na binadamu na kuendeleza uhifadhi.
Haya, asante sana. Nafikiri Nimrod, kama ulivyowasikia, hawa ni wadau katika sekta ya kuwalinda wanyamapori katika eneo hili, na umewasikia tu akitueleza masuala mengi tu, lakini kile ambacho kinafurahisha sana ni kwamba kuna wanadada pia ambao wamejumuika kwenye vikosi mbalimbali katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanyamapori wanasalia salama na hawaendi katika makazi ya wakazi na kusababisha labda mashambulizi ya mara kwa mara. Kutoka hapa Mbirikani tutakuwa tunahudhuria ile hafla, alafu baadaye tutawajuza. Mimi naitwa Robert Masai.
Asante sana Robert Masai.